Mkoa huu umekuwa na mafanikio makubwa sana katika utawala. Moja ya mambo ambayo mimi najua kwamba sasa hivi yanatokea katika mkoa wa Tabora ni kwamba tunasikilizana kuliko tulivyokuwa tunafanya huko nyuma. Mimi ni mkuu wa mkoa wa 21 na ninajenga juu ya misingi ambayo iliwekwa na wenzangu waliopita huko nyuma. Orodha ni ndefu, lakini tunafahamu kwamba Mama Anna Makinda amewahi kuwa mkuu wa mkoa hapo na akaja akawa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mzee Pius Msekwa amewahi kukaa hapo, amewahi kuwa mkuu wa mkoa hapo na amefanya mambo mazuri sana ambayo tunakumbuka. Mwinyi Hamisi amewahi kuwa mkuu wetu wa mkoa hapo. Ukiwaona waambie Ditopile wa Mzuzuri, amewahi kuwa mkuu wa mkoa hapo. Wamewahi kuwepo hapa wakuu wakina Fatma Mwassa wamekuwa wakuu wetu wa mkoa. Lawrence Gama amekuwa mkuu wetu, Mwananzila na wale wengine wengi tu wamekuwa wakuu wa mkoa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa sasa hawezi akajidai sana kwamba anaweza sana. Anachofanya ni kujenga juu ya misingi ambayo imekuwepo hapo. Niwahi kuuliza hapa alipokuja makamu wa rais, alipokuja waziri mkuu, what is your problem? Problem yangu mimi kama mkuu wa mkoa wa sasa wa 21 ni kwamba tusipochukua hatua hizi tunazochukua, hii Tabora inaweza ikakata roho kwenye mikono yangu. Ukasikia ilikufa, ilipokufa ikanoka, ile mkoa uliponoka, nani alikuwa mkuu wa mkoa kwa mbali ya Mwanda? Darwa. Ndio naochunga ndugu zangu. Jana mimi nilikuja kuchungulia ukumbi huu, nikaja kuangalia unapoandaliwa. Nikaangalia hivi, nikaanza kushangaa shangaa, hapa bado ni Tabora au Toronto? Unaelewa eh? Asubuhi tena kabla mjaingia hapa, nikaja tena hapa. Nikatoa hotuba, nikawa nahutubia ukumbi. Nyam. Waheshimiwa katibu tawala, mabibi na mabwana, asalamu alaykum na nini naongezi. Watu wanaona kama vile mwezi. Ni kwa nini? Kwa sababu nilikuwa siamini kwamba ukumbi huu bado tuko hapa hapa Tabora au tuko Dar es Salaam au tuko Dodoma. Nikaambia tuko hapa. Nimekuwa nawaambia watu wa Tabora, nawaambia kila siku, una jambo lolote ambalo unafikiri kwamba ni muhimu kulifanya na umepima kwa akili yako yote ikakwambia jambo hili ni muhimu, usimtume mtu, fanya mwenyewe. You have something you consider to be important. You have made it and you consider this fact to be important. Do it yourself. Fanya mwenyewe. Usitume mtu. Usifanye kutuma mtu. Mambo makubwa makubwa haya usifike mahali hivi unafanya delegation hivi, unataka kudelegate, fanya mwenyewe. Na ndio maana leo sisi tuliamua kwamba tutaahirisha shughuli zetu zote tufanye kazi hii. Ezra mlango wa 10 mstari wa 4 inasema, inuka ukaitende kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inakuhusu, na tena uwe na moyo mkuu. Mwisho wa kunukuu. Tunaye rais leo anaitwa Dr. John Pombe Magufuli, rais ambaye Watanzania tunamheshimu na rais ambaye dunia inamheshimu. Kwa nini? Amefanya maamuzi makubwa makubwa katika taifa hili katika kipindi chake kifupi alichokaa madarakani. Bajeti yetu sisi ya afya imehama kutoka shilingi bilioni 30 imekwenda mpaka bilioni 268. Tunahitaji nini tena? Watu wa Tabora, mimi nawaambia kila siku, tusiponyanyuka wakati wa Dr. John Pombe Magufuli, tusahau habari ya kupiga hatua ya maendeleo. Na ndio maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mwisho wa kunukuu. Problem yetu nini hapa? Uelewa mdogo mdogo tu. Alikuja marehemu Ruge hapa. Ruge amekuja hapa wakati wa fiesta ya mwisho alifanya hapa. And when we heard kwamba Ruge has passed away, I wept in public. Hivi namna hiyo. Alituachia ujumbe pale, mnakumbuka kina Dudu. Mnakumbuka maneno tuliyoachiwa siku ile pale. Tukaambia tatizo lenu hapa, tumefanya survey hapa, tumepita. Marehemu Ruge ananiambia, ninyi hapa matatizo ya homa za matumbo na nini hapa zinasababishwa na watu kula chakula bila kunawa mkono. Kama come on now Ruge, be careful. Unazungumza habari ya watu milioni 2.7 milioni. Nilipoombwa nizungumze pale, nikasema kwa kweli hili tatizo liko, tutalizungumza, tutakwenda kuchunguza kidogo. Unajua watoto wadogo wakicheza kucheza cha ndimu, wanapokuja kukuta mama ameshatengeneza ugali, kwa kweli hawanao mikono, huwa wanakimbilia nyama kule, ili wasikute wenzao wamemaliza zile nyama pale na nini. Lolololo.
Lakini ukweli ni kwamba ulibakia pale pale kwamba Ruge alichosema siku ile kwenye Fiesta ilikuwa ni kweli. Na tumekwenda tumeanza kucheki. Hebu tuangalie habari ya choo. Waandishi wa habari, ala unafahamu kabisa tulipita. Tumekwenda kwenye baa za watu, tumekuta watu wanaweka ndio choo kipo, lakini ndani wanaweka na vitunguu, wanaweka na karoti, wanaweka na chupa za bia mle ndani. Tukasema close down, shut down your business immediately. Tumekwenda tumekuta watu wana baa, wana hoteli, watu wanajisaidia. Tumekwenda kwa watu wengine hawana vyoo vya kujisaidia. Sasa hii ni fact, na mimi nazungumza kwa niaba ya Wanyamwezi wangu, nazungumza kwa niaba ya Wasukuma wangu. Kama alituambia kitu akatuambia, tukachukua measures, tukaanza kutembea na mahakama, tunafuatana naye. Mungu amweke mahali pema kule alikokuwa na marehemu. Akatuambia kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kusema mbele ya watu wa Ashura. Ulikuwepo siku ile, amkuta pale, tulikuwepo pale. Mfalme, unakumbuka siku ile tuliambiwa pale, tukaona aibu pale, waandishi wa habari walichukua, hujajibu, jibu vizuri, hujajibu. Ikafika mahali kasema, jamani, nakwenda kulifanyia kazi. Hakurudi tena, tuje tukampe matokeo. Lakini leo tunapozungumza hapa, ni kweli kabisa tumesema vyoo hivi vya ajabu ajabu haviwezi kujengwa hapa. Tunatatua tatizo la msingi kwanza. Ruge alikuja hapa leo akatuambia maneno yale yakatubabaisha sana moyoni, na leo tuna introduce mitungi kule shuleni, watoto wananao, tunaona tumeweka plastic kule, wananawa mikono. Kwa nini? Aliona lile tatizo akajua hawa nitawaambia ni waachie mapema.